Du, hivi ni kweli?
Leo bwana, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya Jumamosi. Of course nikakutana na AT.
Hanitishie, ajisifie, hanitishie, ajisifie.
Toka uanze kutoa zile track zako za mwanzoni, ile labda nipigie na ile ngoma nyingine ambayo inaitwa Wanimaliza, mpaka sasa hivi hatujai kuonaga track kali kama zile.
Sio kweli, kwa sababu hata Vifutundu na Bao la Kete ni nyimbo kubwa sana na zimenipeleka mbali pia kulikoni hata hizo ambazo nazungumza wewe. Isipokuwa kuna wimbo wa Mama Ntilie haujawahi kuninufaisha mpaka leo hii.
Hujawahi kupata faida yoyote kwenye ule wimbo?
Ule wimbo pamoja na kuhiti kwake, wakati una hiti haukupatikana show, show zake zimepatikana wakati unaondoka.
Ngoma gani ambayo imekuingizia pesa mingi sana kwenye maisha yako ya muziki?
Ni zote, lakini Vifutundu, Bao la Kete na Nipigie ni ngoma ambazo mpaka kesho zinafanya vizuri kwa sababu zina uhalisia wa original mziki wa Kitanzania. Halafu ziko unique. Hauwezi ukapata kokote duniani pale utakapokwenda. Mpaka leo Tanzania wasanii wote hawawezi kutengeneza na hawatafanya.
Kwanza nipigie mpenzi, nipigie,
Nakupigia
nipigie na Azizi, nipigie,
nina kazi jikoni,
nipigie wife, nipigie,
nakupigia darling.
nipigie hani, nipigie, mimi nawe kitu kimoja.
Oh, kimoja.
Umeona mtu anakuambia mziki, fanya mziki wa biashara, huyo mtu yeye hajui mziki. Ni mlanguzi tu. Mziki wowote ni biashara, lakini unaifanyaje? Kuna biashara ya mziki na hiyo nazungumza wao mziki wa biashara. Mziki wowote ni biashara, lakini utaifanyaje biashara ya mziki? Na ndio maana Tanzania hawapati ma-icon kwenye aina fulani ya mziki. Kama ukienda Marekani leo, mpaka leo toka miaka mimi toka nazaliwa Ken Rogers anaimba jazz. Na wao wengine wanamuita mfalme wa jazz. Lakini Tanzania hakuna mfalme wa nini?
Si Alikiba, mfalme wa Bongo Flava.
Na nani mwingine anajiita hivyo?
Alikiba mwenyewe.
Amna, kila mtu jina anajipachika. Wengine wanapewa na watu, lakini sio reality kama vile ilivyo.
Kwa hiyo Alikiba sio king wa Bongo Flava.
Bongo Flava lazima itafutwe identity. Identity ya mziki wenyewe. Bongo Flava ni neno. Na Bongo Flava neno yenyewe lilitoka kwa mziki wa kurap, sio wa kuimba. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu wa rap ndio walitengeneza Bongo Flava, sio watu wa kuimba. So identity ya mziki wa vijana ni gani?
Mziki ambao wanafanya labda kina Chris Brown sasa hivi sio kama ule ambao alikuwa anafanyaga mwanzoni. Mziki unabadilika, watu wanabadilika kutokana labda na mazingira, watu wanahitaji kitu hiki hapa, ndio maana watu wana change.
Sasa ukizungumzia Marekani ni nchi ambayo kwenye swala la biashara ya mziki sidhani kama kuna nchi inaweza kushindana nayo duniani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wao inawabidi wawe hivyo kwa sababu tayari wana identity ya mziki. R&B ni mziki wa wapi? Kwa sababu kuna R&B na R&B. Kuna rap and blues, kuna rhythm and blues. Wenyewe ni nani? Wana jazz, wana rock, wana electric, sijui wana pop, wana techno, wana house. Sasa South Africa wenyewe tu umetuzidi, wana kwaito, wana gqom, wana deep house. Sisi tukiandaliwa mashindano ya kupeleka mziki wa asili Tanzania, tunaenda kupeleka mziki gani?
Si Bongo Flava tunapeleka.
Sio mziki sasa wa asili. Hatuna mziki. Ndio nakwambia huko Tanzania mziki wa asili inabidi iende tarabu, ndio imezaa miziki yote. Kwa sababu tarabu ndio imezaa chakacha, mduara, imezaliwa singeli humo, ndio watu wengine wakajaza kuimba imba.
Nashangaa mkulima unolima baharini, siri zangu wazisema, zako nifiche kwa nini? Nashangaa mkulima unolima baharini, siri zangu wazisema, za kwako nifiche kwa nini?
Ambaye alianzisha mziki wa hip hop.
Hip hop ilitoka mwanzo, mziki wa mwanzo ulikuwa ni hardcore wa kuchanana.
Baada ya kuonekana kuna maugomvi ya kina Notorious na nani, kina P Diddy wakaamua kufanya hip hop muziki wa mabisho. Sasa hip hop Tanzania unafanya watu ambao eti wagumu. Hip hop muziki wa mabisho Marekani ukiwa unafanya hip hop huna mademo watano unaonekana wewe ni magani, wewe wa kuimba ni?
Wakishua.
Hip hop ni wale watu ambao wana utamaduni wa showing off. Mimi nina hela wewe na wanawake wengi.
Yaani mimi nina mawe na mademu kibao.
Wewe wa kuimba una kitu, pumzika.
Kwa hapa Bongo hip hop akina FID Q.
Kuna kitu ambacho sisi tunakariri. Ndio maana FID Q amebadilika, amechange kuingia kwenye system ya mandhari yale ile hip hop. Kafanya nyimbo na kina Isha na kina Rich Mavoko, wakaambia umelegeza. Sio biashara hip hop, kulegeza ni kawaida. Wewe P Diddy unamchukuliaje kwa mfano? Fabulous unamchukuliaje kwa mfano? Hivi Fabulous ndo nataka kusema apige mswaki ni mwenda wazimu, mwenda wazimu. Maze unamchukuliaje Maze kipindi hiko? Unamchukuliaje Kanye West, Drake? Si mabisho tu.
Mabisho wale.
Unamchukuliaje? Alafu wewe unachukuliaje hip hop? Wenyewe wakikusikia kina TI unafikiri jinsi ulivyo mchafu mchafu, alafu unaambia unafanya hip hop, unafikiri wao watachukuliaje?
Unamfikisha hadi Zanzibar shamba, umemvimbisha kichwa nchaji mekitaa nanga. Soma picha picha wazi umejipanga, haupendi ficha ficha mzazi nimesanda. Haunuzii mbuzi kwa gunia, au ni mie ujuzi umenzidia. We mami fundi unanjulia, hautulii nkiwa na gundi unanipatia.
Ulikuwa unapenda sana kuiba sana kipindi fulani au ulikuwa tu ni jamaa fulani hivi mstaarabu sana?
Mimi udogo wangu nilikuwa mstaarabu, lakini nilikuwa mtundu. Mimi nimeshawahi kujiba jeshini nikafukuzwa na wanajeshi. Sehemu moja panaitwa Welezo. Nilikuwa naenda jeshini naiba mazao ya wanajeshi. Nilifukuzwa kama sio sehemu pana mto. Ile spidi niliyokimbia nayo nikaruka ile sehemu, wangenikamata sio wangenifanya nini.
Ulienda kuwaibia?
Nilikuwa mtundu mtundu sana. Na nyumbani watu wananijua mimi sikai nyumbani na natoka naenda porini kutafuta tafuta manusura nife. Nilikuwa nimeenda pwani. Sehemu panaitwa Mpiga Duri. Jina jingine tunaita Kinazini, Zanzibar. Nilienda pale kuogelea peke yangu, halafu maji ni mengi. Huwezi amini. Nilizama, lakini confidence ndio imeniokoa toka sikio mpaka leo najua namna ya kuogelea. Nimeishi maisha magumu kuliko ni wasanii wanaozungumzia. Mimi baba yangu ni baharia. Sio mabaharia wanazungumzana au kwenye ma TV, baharia kweli. Sasa hivi anasafiri anaenda nje, ananiachia nyumba na vyumba vinne, afu nakaa peke yangu. Halafu anachia hata shilingi 100. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilikuwa nauza, naenda kuchukua, kuna mti fulani sisi tunaitwa mayugwa, yale majani kama ya magimbi. Naeka yale naenda kuuza, watu nauza samaki nawauzia, nauza mikate bekar. Mimi mpaka nimesoma namaliza shule suruali yangu na kiraka.
Hivi ni kweli?
Nakwambia kweli hamna mtu. Yaani shuleni walikuwa, yaani watu wananiona sasa hivi star. Wala mwangu jamaa alikuwa kija shule eti da. Suruali yake nyuma nyanga nyanga kama kwa sokwe.
Kiraka.
Viraka kama yani kama barabara mbovu.
Yaani hiyo suruali yako inaonyesha usharudia yaani upiga kiraka kikatoka tena ukapiga tena kiraka kingine.
Alafu huwezi amini nilikuwa nachukulia tu normal kwa sababu ni moja ni part ya maisha, sio? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaona ni fine. Lakini nikaamini kwamba baba yangu amenitengenezea ujasiri.
Mwanao si Alikiba na ni mshikaji wako sana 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 sana. Sasa hivi ni kweli kwamba wewe sasa hivi na Alikiba kwamba Alikiba sio mwana, kwa sababu Alikiba sasa hivi naye game yake kama imeyumba yumba hivi kidogo hivi.
Watu nashindwa kuelewa. Mimi na wasanii wote wengi tumetoka mbali sana. Mimi ni msanii ambaye sio mnafiki. Mimi niko very straight. Ukinizingua na kuzingua. Kaida yangu huwa simuogopi mtu. Umeshanielewa? Mimi ukimtoa Mungu na wazazi wangu, naheshimu pia serikali kwa sababu inanilea. Hakuna mtu tunatafuta risk wote ambaye mimi naweza nikakuogopa.
Yaani unajua zamani ilikuwa ni AT na Alikiba wana kweli.
Kwanza sasa hivi
Sasa hivi nduki ndefu yani kule.
niambie kitu kimoja. Mshikaji wake Alikiba sasa hivi ni mkewe. Alikiba pale alikuwa ni bachelor. Tunampa company za mazungumzo, sasa hivi anahitajika ku discuss mambo yake ya kifamilia, ya maisha na mkewe. Watu wampe nafasi akae na mkewe. Umeelewa? Siwezi nikakaa naye mimi sio mwanamke wake. Tutazungumza, tupigana simu, brother. Uko poa? Mama anasemaje? Ah, kuna hivi na hivi na hivi. Ah, okay basi sikia. Kuna hivi na hivi. Basi mimi nianze tena kukaa naye kwenye kwapa hivi kila wakati nipo naye kwapani hivi. Kama mpindo wa t-shirt. Ah, we subutu. Namwachia mkewe.
Sisi tulipokaa tumeshamaliza kiboko, sasa mkeo watu wamwachie aendelee, mkeo ndo mshikaji wake. Hata mimi Alikiba hana nafasi mbele ya mke wangu. Wewe subutu. Yaani mimi nimwache mke wangu ni mheshimu Alikiba? Au nimwache mke wangu mimi nikamheshimu brother wangu? Kwa nini ndo ananitafutia watoto?
Na ndio maana nakupenda. Tuifiche hiyo siri, tusoneshe dhahiri, wanga wanasubiri waone utavyonimwaga.
Kama mwana ambaye pia tunakumbuka kipindi fulani ulikuwa na ushikaji sana na Gelwa Rhymes, sasa hivi mwanao naye hatumuoni, game imemtupa mkono, sijui yuko wapi, yani hata haeleweki sasa hivi anafanya kitu gani.
Sio wote wanaohitwa na vipaji.
Kwa Geli hana kipaji huyo.
Jelly kipaji chake sio kikubwa sana kumlinganisha mfano kama na Beka. Beka Brazam. Hata Beka Flavour ana kipaji kikubwa kuliko Jelly.
Ila mbona hata huyo Beka Ibrozoma sijui sasa hivi naye hamna kitu.
Sasa sio kama hamna kitu. Tatizo si wanafiki. Kwani kwenye media si wanafiki pia nao wako wengi kwa 70%, ingawa sio wote. 70% media watu wote wanafiki. Watu wanafanya kazi kwa sababu ya rushwa. Mtu mpe hela ndo acheze ngoma yako. Sasa wewe kama mtu hana hela, amekaa benchi muda mrefu, hawezi tena kaendelea. Watu hawataki kipaji, wanataka hela humu.
Geli hana kipaji.
Geli kipaji chake kidogo. Si umeona wimbo Mama Ntilie?
Ndio maana akapotea.
Umeona wimbo Mama Ntilie? Jeli hajaandika mstari hata mmoja wala resi, hajatengeneza melody hata moja. Yote nimeandika mimi. Alafu hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Nafurahi.
Ikabadilishwa.
Nikaibadilisha.
Kaita mama ntilie.
Idea Mama Ntilie alinipa Adam Juma. Ite Mama Ntilie. Kwa hiyo ndani nilichokizungumza nakijua mwenyewe.
Ni nini ulimaanisha?
Hiyo ni siri yangu sasa. Kuna watu wanaweza kawa na majina makubwa, wakipelekwa kwenye majukwaa ya kimataifa waoneshe reality ya kile wanachokifanya, huwezi amini nchi itazomewa.
Kama nani? Hebu ataje hata wawili.
Huwezi ukataja jina. Siku ikifika ndo utakuja kujua mwenyewe. Msanii mwenye uwezo hapati nafasi, wanakimbilia kusema fanya mziki wa biashara, inabidi ubadilike, labda niwe mwanamke. Sasa kubadilika kwenyewe, baadhi ya ma DJ wenyewe hawajui starting point ya mziki ni nini. Nenda, mimi nataka nije radio pale Wasafi na watu wanishai wote wale watangazaji wenu, hakuna hata mmoja anaelewa mziki pale, mtusidanganyane nyinyi.
Wamfanyaje? Kweli?
Hakuna ile interview za kitoto, yani nitarusha chupa mle hamtaamini.
Hawajui mziki.
Hakuna mtu anajua mziki. Watu wana kipaji cha utangazaji. Watangazaji ambao mashuhuri wanaelewa details za mziki na history.
Yani ni kutakalamu kwa jambo lisilokuwa, tahadhari na mwiko wakati wa kupakua. Yani ni kutakalamu kwa jambo lisilokuwa, tahadhari na mwiko wakati wa kupakua. Ukitaraji makoko chungu utakitoboa. Muhogo ya ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Historia ya mziki. Bi Kidude ni msanii wa juzi, unajua? Msanii wa nyuma pale kuna Fred Mercury ambaye amejulikana ulimwengu mzima, alafu kuna mtu anaitwa Siti Binti Sadi ndio mwalimu wa Bi Kidude. Hizi nyimbo zenyewe ambazo Bi Kidude yeye mwenyewe kazikuta tu, Muhogo wa Ng'ombe sio nyimbo yake.
Muhogo ya ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Muhogo wa Ng'ombe sio nyimbo ya Bi Kidude.
Hivi ni kweli?
Inaitwa Muhogo wa Kitumba, ni nyimbo ya mjomba wake Bi Kidude. Hata ile kijiti ni nyimbo ya Siti Binti Sadi. Bi Kidude alichukua tu nyimbo, hakusoma shule wala nini, hajui kuandika wala kusoma. Alikuwa na kipaji cha mziki.
Bikidude.
Bi Kidude kwenye rate ya uimbaji, vocal cord yake kubwa sana na mapafu makubwa. Mtu wa kwanza hajawahi kutokozea duniani katika wasanii wote unawajua wewe. Mwimbaji mkali wa kwanza unamjua duniani katika waimbaji toka dunia iumbwe. Achana na Michael Jackson takataka. Kuna mtu anaitwa Ummul Kulthum. Anatoka, ni mjukuu anatoka kwenye familia ya kina Farao Firauni. Ndo alikomboa Misri kutokana na nyimbo. Mfuatilie Ummul Kulthum. Ndo utajua mimi nafahamu muziki au sielewi. Wewe unazungumzia muziki wa Michael Jackson. Michael Jackson ni msanii, ni takataka tu kwa Ummul Kulthum. Mashehe kama wote wanaofanya tajwidi zile kughani, wengi wamejifundishia kupitia Ummul Kulthum. Wazungu wamempasua.
Wamegundua ana pafu kama ndoo, ana uwezo wa kuimba mic yeka kule na hapa sauti inafika. Hajawahi kutokea. Kuna wasanii ambao wana uraia wa kuomba afu wengine wamezaliwa. Kwa hiyo wale ambao wa kuomba hawana nguvu kama waliozaliwa. Ndio tunavyoishi, mnasema sababu Pemba anajuana kwa vilemba. Ndio Zanzibar kwa hivyo. Zanzibar ni ngumu sana. Unaweza ukamchukua msanii. Sijui kuna msanii sijui fani sijui nani nani, wanaweza wakawakilisha Zanzibar lakini sio kama atavyowakilisha Berry Black. Ndio sifa wa Zanzibari. Tulozaliwa pale tuna nguvu zetu, ambao wamekuja na wasanii wengi sana da wanashindwa kutoboa da, wanakuja sasa kukaa Zanzibar pale, alafu wanajifanya wametokea.
Zanzibar.
Na wengi wapo kama 60%.
Kweli?
Yeah. Nedi ni Mzanzibari original. Ismaili, Fani, Baby J.
Wote wale ni Wazanzibari. Hey, Baby J sio Mzanzibari.
Aku Mzanzibari wa kuomba. Baby J ni Mnyamwezi, nusu Msukuma.
Kwa hiyo baada ya game kuwa ngumu akaona aende kule.
No, mama yake alikuwa anaishi kule, akaja kule akaanza darasa la 6. Sheria Zanzibar ukikaa miaka 5 unapewa uraia, ndio uraia huo wa kuomba.
Okay.
Ila mimi nimezaliwa, Nedi pale kazaliwa, Berry Black kazaliwa. Kwa hiyo kina Eson Mistari ni wasanii ambao wamekuja tu pale Zanzibar wameishi. Na sisi hatuna tabia ya kubagua. Na yazungumza haya ili watu wa bara wote wajue kwamba Zanzibar wako fair.
Kina mama, mabibi na mababu na washika masikio, hawawari wa sasa wanatabu, waozeshwe mbio mbio. Kina mama, mabibi na mababu na washika masikio, hawawari wa sasa wanatabu, waozeshwe mbio mbio. Mwanjaha ana tabia mbaya, anamsema mkwewe eti kwamba anachawa.
Sina hela kama watu wanavyofikiria. Mimi nipo tunapata angalau pesa 2-3 na kula na watoto wangu, lakini lengo kubwa ni kufanya mziki wetu ufike mbali, watoto wangu waje kupata urahisi kwenye game. Sawa, kuna mambo mengi ambayo nimefanya, lakini mambo mengi mimi nimefanya kwa kusaidia watu. Mpaka bibi mkubwa wangu akaniambia, "Ise, wakati wako wa kufanya vizuri umeutumia kwa watu wengine, hebu jitengeneze tena utumie wewe kama wewe kwa ajili ya mambo yako binafsi. Mbona kama vitu vyako vyote umetumia kwa watu wengine?" Lakini mimi naamini jamii ndo kitu muhimu sana kwangu, kwanza kuwasaidia, alafu nijisaidie mimi, na ndiyo nilichokifanya mimi. Kwa hiyo kuna mambo mengine mambo yanakuwa yanaingiliana. Wasanii wakuwe kimawazo. Ugomvi haujengi. Wewe msanii usiwe ni kioo cha jamii, achana na kuwa kioo cha jamii, kuwa mwalimu kwenye jamii. Kwa sababu kioo kawaida yake wewe unajiangalia chenyewe hakijiangalii, kenyewe kinakushangaa wewe unaangalia wapi, kwani kuna nini kwangu? Ila kuwa mwalimu, fundisha jamii.
Kuwa mwalimu, fundisha jamii.
Na msemo wangu nataka niutumie. Msemo huu naomba serikali kama walivyotumia nyimbo Nipigie kuwasomesha watu wengi form 4, watumie huu msemo kuwa kauli mbiu ya Tanzania na vijana watumie. Na huu msemo haujatumika popote, ni mimi mwenyewe nimeamua ku create, na naomba niwe mtu ambaye naingia kwenye rekodi kwa huu msemo. Kijana jitume lakini usitumike.
Kijana jitume lakini usitumike.
Ndio hivyo, jitume lakini usitumike. Kwa hiyo kama mtu anafanya kazi, mwanamke kazini, jitume ila usitumike kwa bosi.
Mimi nafikiri kama AT aishie hapa. Kijana.
Jitume lakini usitumike.
Kijana jitume lakini usitumike. Mimi nilikuwa na AT kwenye Hivi Ni Kweli. Tumepanda mlima mdogo mdogo kwa ajili ya kuelekea kileleni, nikaona nipige story na AT na vitu vingi sana amezungumza sana kwenye Hivi Ni Kweli. Kanichana fresh, katuchana fresh.
Mimi ni mtu mzuri, ujinga sijazoea, wala mimi sina kiburi, kashifa kujizolea. Kama wataka karanga oh, kaukarange na ule mdude. Kama wataka karanga kaukarange na ule mdude. Kama wataka karanga oh, kaukarange na ule mdude. Kama wataka karanga kaukarange na ule mdude. Mtu kama mimi niliyetukuka, hunioni mjini na hangaika. Mtu kama mimi niliyetukuka, hunioni mjini na hangaika. Sina tabu na mtu, nipo nyumbani na miko yangu wala sisengenyi. Msiri wangu ni mmoja manani, alilonipa wala hunipokonyi. Hanitishie, ajisifie, Maskini anaumwa, namuonea huruma, maskini anaumwa, nawaonea huruma na wale walomtuma, nawaonea huruma na wale walomtuma, namuonea huruma, maskini anaumwa, namuonea huruma, maskini anaumwa, nawaonea huruma na wale walomtuma, nawaonea huruma na wale walomtuma.
Waambie marehemu karudi, nyumba ya urithi haiuzwi tena.
Du, hivi ni kweli?